Let's appreciate wale watu ambao wanatufuata kwa mtandao, tuwapigie makofi mazuri. Kama una shangwe na vigelegele, tuwapigie makofi wanapotufuata. Amen. Kwa dakika ambazo nilizo nazo, nataka niweze kuongea kuhusu, ni nyingi, lakini nataka niweze kuongea 5 dimensions of divine favor. 5 dimensions of divine favor. 5 dimensions of divine favor. Kwa maneno mengine unaweza kusema types of favor. Kwa maneno mengine unaweza kusema categories ya favor. Ni nyingi, lakini nataka niweze kuzungumzia tano. Amen. Angalia jirani yako, mwambie neighbor, 5 dimensions of divine favor. Amen. Niliweza kupeana introduction last Sunday, lakini pia nataka niweze kuongea zaidi kuhusu favor, kibali, na niseme hivi kwa maneno ya ufupi. Niliweza kuangalia na nikatambua ya kwamba kwa the simplest words, unajua wakati mwingine kuna maneno unaweza jaribu kuelezea maana ya kitu na inakosa kueleweka vizuri. And so I also want you to write this. Nataka uandike hii ya kwamba nataka niseme hivi, divine favor has so many definitions. Lakini in simple terms, wakati unaongea about divine favor, it is when God says yes to you. Amen. Andika hiyo. It is when God says yes to you. Wakati Mungu anasema ndiyo kwako. Amen. Wakati Mungu anasema ndiyo kwako. When God says yes, anasema now upon sister so and so, upon brother so and so, nimesema ndiyo. Amen. Amen. Na huwa tunaimba tunasema kwamba when Jesus say yes, nobody can say no. So it is when God looks at your life, anaangalia ile maombi ambayo umeomba, anaangalia tamanio la moyo wako, anasema now it is a yes. Amen. It is a yes. Na unajua yes inamaanisha ya kwamba inakuja na vitu mingi. Wakati Mungu amesema yes, ni kumaanisha sasa maombi yako imesikika na imejibiwa. Amen. Wakati Mungu anasema yes, inamaanisha ya kwamba Mungu amesikia maombi yako na amefanya nini? Ameijibu. Ninaomba kwa jina la Yesu, every prayers you have made, may God say a yes. I say may God say a yes. Na every desire ambayo uko nayo, may God say a yes. Amen. So ukiongea kuhusu divine favor, it is when God says a yes to you. Focusing on you, anaposema yes, it is when God says to you, now focusing, ongeza hii, focusing on you in all ways. Hey, amen. It is when God says yes, focusing on you in all ways. Yaani Mungu anakuangalia in all ways, in all dimensions. Anakuangalia kwa njia zote. Mambo ya pesa anakuangalia, mambo ya nyumbani ya familia anakuangalia, mambo ya kanisani huyo Mungu anakuangalia, mambo ya biashara anakuangalia, mambo ya pale katika mahali unafanya kazi Mungu yani ana focus katika maisha yako yote. Hakuna ile ambayo anawacha. Na unajua Mungu akiamua kufanya, yeye huwa hafanyi nusu nusu, anafanya akimalizia. Amen. Bwana asifiwe sana. So focusing on you in all ways, where he can use God, he can use anything to elevate you and to take you to the next level. Mahali anaweza tumia, anapofocus in you, anasema kwanza, anasema yes. Amen. Alafu jambo la pili, anaposema yes, ana focus kwako. Then anapofocus kwako, number 3, anaweza akatumia anything to take you to the next level and to become a blessing in your life. Mungu anaweza tumia chochote chochote. Now when I was reading this nilikuwa nacheka kwa sababu nilikumbuka, do you remember the Githeri man? Unakumbuka Githeri man? Ilikuwa ni election ya mwaka gani? Is it 2022?
Ilikuwa 12 12.
Yeah? Ilikuwa ni election ya 2017. Huyu jamaa ameenda kupiga foleni, kumbe vile alivyo, hey, karusa. Unajua vile alivyokuwa, hata kama alikuwa mtu wa tei, alikuwa mtu wa kanywaji, lakini Mungu alikuwa amefocus, anasema this man I am going to favor him. Ai. Na sasa ikiwa God can do that to such a man, what about you that you are in the house of God? Itakuwaje wewe ambao uko ndani ya nyumba ya Bwana? Itakuwaje wewe ambao unalipaka fungu la kumi? Itakuwaje wewe ambaye unajitolea mali yako kanisani? Itakuwaje wewe ambaye unakuja kuomba unainua mikono? It shall be different for you. Hey! Itakuwa kubwa hata wewe. Yule Githeri man, kamera, yani mtu wa kamera akafocus.
Akafocus kwake, akafocus kwake, na hiyo akapelekwa kwa media, ikaenda kwa the mainstream media, ikaenda kwa the social media, and the man began kujulikana. So many things, hata kama I don't know what has happened right now, but by that time mambo mingi ilifanyika, watu wakajitokeza. That is when God says a yes, then he focuses, and then after focusing, then he begins to do something. May God begin to do something in your life. Nasema Mungu aanze kufanya kitu katika maisha yako. Now, for the few minutes that I have, nataka niseme hivi. Number one, the five dimensions of favor, andika hii. Today I'm going to do a lot of teaching. Number one, dimension ya favor that we shall look at is what we call undeserved favor. Undeserved favor. Hii undeserved favor, andika hiyo, undeserved favor. And we shall look at the Bible in the book of Ephesians chapter 2 verse 8. Undeserved favor. Undeserved favor. Now, this dimension of favor is a gift that is not earned. Undeserved favor ni kipawa ama favor ambayo you do not qualify to get. You don't deserve it. Bwana asifiwe sana. You don't deserve it completely. Mpaka wewe mwenyewe ukijiangalia, you don't deserve it. You don't completely deserve it. Number one, you don't have the qualification. Haujahitimu. Number two, hata haujulikani. Amen. Number three, hauna the characters ya kupokea the kind of favor ambayo tunaongea kuhusu the undeserved favor. So when the undeserved favor inakuja katika maisha yako, you don't qualify for it, but it just comes. Unajua kuna kitu inaweza fanyika kwako kanisani. Something can happen in your life, even in church. Uangalie useme ya kwamba mimi hata sitokeagi hapa mbele, hata Reverend anajua jina yangu ya kwanza, ajui jina la pili, hata nakuja kanisani nikiwa nimechelewa, hata nakujaga Sunday moja, nina miss Sunday tatu, ninakuja mbili, ninakuja moja. Yaani ukiangalia na unaangalia ile mambo Mungu amefanya, you don't qualify, you don't deserve it. But that is a dimension. Amen. What does the Bible say? For by grace, amen. Tusome pamoja. For by grace you have been saved through faith. And that not of yourselves, it is the gift of God. Twende verse number 9. Tunaenda verse number 9. Amen. Verse number 9 nasema namna gani? Amen. Not by what? Not by what? Kwa sababu hii inamaanisha ya kwamba, angalia tu hapo, it is not what you have done that has caused you to be favored. You have just received the favor. Amen. Yaani haujafanyia kazi, haujafanyia bidii. Na ndio Biblia inasema ya kwamba tusome pamoja, not of works lest anyone should boast. Amen. For example, nikiangalia katika maisha yangu, mimi nikiangalia mahali Mungu amenitoa, I don't deserve to be a pastor. I don't qualify to be a pastor. Ati nilikuwa ninasimama mbele yenu, ninawahubiria, ninawaongelesha, ninabariki. Kwa sababu because of where I have come from, because of my background, of my family background, kwetu hakukuwa na mchungaji, there was no pastor. Hata wakati ambapo mama yangu alisikia kwamba I am going to be a pastor, alishtuka sana. Lakini alijua ya kwamba kuna mbegu nilikuwa ninapanda na Mungu ameifanyia hivyo. Even me, I didn't qualify to be a pastor. So for me to be a pastor and to stand upon you and in front of you, it is by the favor of God. I don't deserve it. Hata wewe, you did not deserve kuokoka. Angalia jirani yako, mwambie jirani, sijui historia yako, lakini ninajua kuna kakitu kabaya kalikuwa mahali.
Jirani, sijui historia yako, lakini najua eh.
Au kustahili kuokoka wewe. Some of you ile hata ushuhuda zingine siwezi taka hata mkuje mpeane hapa mbele, kwa sababu kama haujaolewa utoe ushuhuda kama hiyo, hakuna wanaume wanatoroka. Kama haujaoa, wadada wasikie ushuhuda kama hiyo na wewe kijana, wanatoroka kwa sababu ya ile maisha ulikuwa unaishi. Lakini hey, we did not deserve it. But by the favor of God we received it. Not by works, sio matendo ambayo umefanya. Hata wewe kuwa hapa kanisani wakati unainua mikono, unaambia Bwana unastahili, na Mungu anasikia hiyo maombi, anakuja anakutembelea. You don't deserve it. It is by the favor of God.
Amen.
Wengine ile maisha tumeishi wiki hii, hadi unajua kabisa, ulikuwa unajua hata Yesu angekuja Saturday, haungeenda mbinguni.
Hey. We.
Lakini unakuja bado unainua mikono na Ungeshikwa, kungekuwa kubaya. Bwana asifiwe. Angalia jirani yako, mwambie neighbor.
Neighbor.
I hope the pastor is not talking about you.
It's not me.
It is by the favor of God. Even for us to be born again, it is by the favor of God. Mimi niliokoka nikiwa ninakula miraa. Miraa imejaa pande hii. Nikakuja nikaambiwa kuja twende fellowship. Unajua miraa unaweza ukatema, alafu unaifunga vizuri. Ukishaifunga vizuri, alafu unaweza ikula baadaye. So nikaingia kwa fellowship nikiwa nimekula miraa. Hata by the way nitaletea watu wa media picha moja ya miraa. Nitaletea watu wa media picha moja nikiwa ninakula miraa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So I am born again because of the favor of God. Because of the favor of God. Ukiangalia hata wazazi ambao walikuleta kwa hii dunia, they did not even deserve you to bring you in this earth. But because of the favor of God. Hallelujah. Amen. So kuna ile tunaita what we call undeserved favor. Undeserved favor. Amen. Number two, dimension ya pili. Amen. Don't worry, everything is okay. It is just the word of God that is working. Amen. Amen. Number two, category ya pili ni ile tunaita favor with God. Dimension ya pili. Dimension ya pili. Tunaongea kuhusu the dimensions of what? Dimensions of favor. Dimensions of divine favor. Number two ni kitu ambayo tunaita favor with God. Luke chapter number 1 verse number 30. Luke chapter number 1 verses number 30. Luke chapter number 1 verses number 30. Luke chapter number 1 verses number 30. Favor with God. Dimension ya pili ni ile tunaitaga favor with God. Luke chapter number 1 verses number 30. Hebu tusikie vile Biblia inasema. Bible inasema namna gani? Then tusome pamoja. Then the angel said to her, "Do not be afraid, Mary, for you have found favor with who? For you have tuangalie hapa. For you have, tusome pamoja. Then tusome pamoja. Then the angel said to her, "Do not be afraid, Mary, for you have found favor with who? With who?" So you can have favor with God. Yani Mungu tu akupendelee. And that one shall be your portion in Jesus' name. I say may that be your portion in Jesus' name. So this dimension of favor, it singles a person out for a specific purpose or destiny. Hii aina ya kibali, andika hii. This dimension of favor, it singles a person out. Inakutenga na inakuweka kando. It singles a person out for a specific purpose or destiny. Inakutenga kwa sababu ya kusudi fulani. Kuna kitu Mungu anataka kufanya katika maisha yako. There is something that God wants to do in your life. There is a destiny ambayo Mungu anataka uweze kufikia. There is a purpose. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya kupitia maisha yako. There is something that God wants to do through your life. So through that, what normally happens, unapata kitu ambayo tunaita favor with God. And favor with God cannot be compared with any other type of favor. Kwa sababu when God has favored you, that favor cannot be stopped by anybody. Wakati Mungu amekupatia kibali, hicho kibali hakiwezi chukuliwa na mtu yeyote. Wakati Mungu amekupa kibali, hicho kibali hakuna mtu anaweza. Pastor David, watu wasitoke wengine nje.
Naona mtu anatoka tu, toka tu ni sawa tu, lakini unaona watu, unajua attention, umekata hiyo, ukiona hiyo.